Haya, tunataka kwenda kwa kipindi cha wabunge na kwa sababu tumesema tutaenda kutoka juu mpaka chini, tutaanza na wale wa bunge la Senate. Wacha niseme jambo moja peke yake. Nyinyi najua wengi wenu mnatazama mpira hapa, si ndio? Sasa hivi kuna kombe la Afrika linaendelea. Ukitaka kujua timu imelemewa, kabla ya dakika 20 ijafika wameanza kusema wabadilishe mchezaji. Kuna mchezaji wa Kenya Kwanza amehema kweli, kwa sababu hajijui, hajielewi, ni mkabila na ni mnafiki. Watu wa kwao wenyewe wanasema Gachagua iwapo watamuweka tena kwenye ile timu ni mabao peke yake, kupigwa mabao. Watu wa kwao wenyewe wanasema. Kwa hivyo dalili ni wazi kwamba kule ndani ya Kenya Kwanza tayari wanajua Gachagua hawezi kazi, na tunaambiwa na watu wa Mlima Kenya peke yao. Sasa leo nimeona baba ameanza kuwafokea maseneta wa Mlima Kenya ambao wanamwambia ukweli. Seneta wa kwanza kuzungumza anaitwa Joe Nyutu wa Murang'a. Alisema hiyo mtu ni bure, hawamtaki. Leo chairman wangu wa Energy Committee anaitwa Wamatinga ambaye ndio seneta wa Nyeri amesema Gachagua bure. Sasa Gachagua ameanza kuwafokea ati anatuma deputy speaker akuje kuongea na masenators. Tunataka kumwambia Gachagua, deputy speaker is not the prefect of senators. Na maseneta lazima waache waongee kiwazi. Kama mtu ameona mwangaza, amekuambia wewe haustahili kuwa naibu wa rais, ni kitu tuliwaambia kutoka mwanzo. Asante sana. Kwa hivyo sisi ni kujipanga tu. Hii mechi 2027 itakuwa rahisi sana, kwa sababu tunajua shida ni Ruto, si ndio? Kazi imemshinda. Waweke Gachagua mabao, waweke Ndindi Nyoro mabao, walete Waiguru mabao, wanaenda nyumbani hawa watu. Haya, nataka tuanze na seneta wa hapa, anasema asikii mzuri, amekuwa Uchina, awasalimie, alafu tuende kwa wengine. Mheshimiwa Issa Boy, najua uko na uchungu, lakini hawa ni watu wako. Sema tu karibu katika kaunti ya Kwale.
Asante sana baba, karibu kwanza Kwale, karibu sana. Wapi mkono wa baba?
DJ tafadhali, muda umetuacha.
Mimi sitakuwa mrefu kwa sababu nimetoka safari juzi kutoka China, sisikii vizuri. Namkaribisha seneta mwenzangu Madzayo aweza, manake huyu ndio kiongozi wetu kule wa wengi. Kwa hivyo tafadhali, Seneta Faki, na nimkaribisha Seneta Faki at least aendelee na huyu ni seneta wa Mombasa. Jamani, mtaniwie radhi sababu sisikii vizuri, nimetoka safari, kwa hivyo poleni, lakini tuko pamoja. Na baba, nakuhakikishia mimi niko ndani ya ODM na nitabakia ndani ya ODM.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana baba, asante sana.
Haya, Seneta Faki wa Mombasa.
Kwale oye! Kwale oye! Ukunda oye! Nafikiri tulikuja hapa mwaka 2022 tukasema kwamba tuchague Azimio, ama sivyo? Na tulitoa sababu nyingi za kuchagua Azimio, lakini wengine wakatukataa. Sasa tumeona ile serikali imeanza kusambaratika. Alikuwa kwanza anasema oh, baba hivi, baba vile, baba akanyamaza. Sasa anapambana na mkurupuko wa bei. Ameshindwa na bei ama hajashindwa? Akatoka kwa bei akaingia kwa Koome, akasema majaji ni wafisadi, wanapinga polisi za serikali. Juzi akamuita Koome. Koome amekataa ufisadi kweli? Hajakataa. Kwa hivyo kila mara wanateta wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo sisi tujiunge na ODM kwa sababu sisi wa Pwani tuna umuhimu wa kuwa katika chama cha ODM. Ni chama ambacho kitatetea haki zetu. Baba Raila Amolo Odinga amesimama na sisi kutoka multiparty ilipoanza. Kwa hivyo tusirudi nyuma, tujiunge kwa wingi kwa chama cha ODM ili tupeleke mustakabali wetu watu wa Pwani mbele.
Asante.
Asanteni sana.
Asante. Mnaona maseneta wana nidhamu ya muda. Tumkaribishe seneta wa Kilifi, Mheshimiwa Jaji mstaafu Stewart Madzayo.
Ukunda oye! Ukunda oye! Mimi nataka kuambia kitu kimoja, ya kwamba bunge la Senate hakuna mtu anaweza kulitawala isipokuwa masenators wenyewe. Hivi leo tumeona aibu kubwa sana, aibu kubwa sana ya mtu anaitwa naibu wa rais, sijui anaitwa nani yule naibu wa rais? Huyo Gathiacha huyo, yeye ana tabia mbaya.
Hana adabu. Yeye anaanza kuambia wa masenators wanyamaze wasiongee. Sisi tunamuuliza, yeye anawaambia wanyamaze kama nani? Yeye anawaambia direction ya kwenda kama nani? Sasa mimi nataka kuwaambia wale maseneta walisema na wakasema kinaga ubaga ya kwamba sisi hatuoni mwelekeo tukiwa na huyu jamaa huko mbele, afadhali huyu jamaa tumtoe.